Mtu mzima Harmonize Corner sasa hivi ana record label yake inaitwa Konde Gang. Hivi nimesikia ile nyumba ambayo ametambulisha juzi kati, kumbe ndo alikuwa anakaa pale.
Ndio. Alianza kukaa officialini ile nyumba.
Ile ile nyumba.
Yes, kama officialini akakaa dada mmoja anaitwa Suzy. Akukaa sana ndo akahamia yeye. Ndio alikuwa anakaa mule na ndio hiyo hiyo kaigawa ofisi.
Sasa watu ndio hilo swala wanajiuliza sasa, si ilikuwa nyumba ambayo amegeuza tena kwa ofisi?
Kawaida kama ina sehemu ina space mtu sunabana matumizi bwana.
Wewe unaona sawa kweli kwa msanii mkubwa tena?
Bado hata huo ukubwa bado mnampa ukubwa ambao bado hajafikia. Unajua nyinyi ndio mnamharibu eh.
Ana msanii yule.
Kwa na msanii, mbona mimi na msanii nasimamia swali na post kila siku underground.
Wewe
Na mimi na wasanii wangu pia. Sasa kuwa na msanii ni tatizo. Sikumfanyia tu promo. Yaani corona ndio imenistopisha, lakini ninaweza kuwafanyia ma interview, mtamuona corona ikiisha. Watu nina msanii, nina wasanii hawa wawili hatari.
unaona msanii wako wa kike na wa kiume au wote wa kiume?
Wote wa kiume.
Wanaimba tarabu, singeli, bongo flava.
Bongo Flava hii.
Usiniambie. Kwa hiyo akija huku mwendo mwendo mbio akina Zuchu, akina Ibra huku, akina Tommy Flavour.
Tulia. Huku tutakutana huko huko kwenye boom player.
Hivi katika huu ujio mpya wa wasanii wapya, nani kidogo hapo unamuona huyu ananiua, au unamuongelea Zuchu kwa sababu ndo Wasafi?
No, nikwambie kitu kimoja. Namuongelea, yani ukiniambia mimi ndo mtu chake pili, alafu tatu ukweli unaonekana. Hebu tumwangalie Zuchu kwa jicho lingine. Hebu tumwangalie Zuchu hatua aliopiga. Tuachane na promotion inayofanywa na nini. Angalia uwezo wa Zuchu. Anaandika mwenyewe. Umeelewa? Ni msanii gani wa kike ambaye anaandika mwenyewe? Wengi wanaandikiwa tu, ukimtoa JD. Ukimtoa JD, JD ndo kashakuwa legend, sijui legend wanaita huko. Ukimtoa JD ni nani? Ni yeye Zuchu.
Ni yeye.
Ni yeye Zuchu peke yake. Msanii anayejua kucheza na sauti. Achana haya maadhi ya, tuseme maadhi ya Kihindi, pwani anaoimba. Zuchu anaweza kuimba hata Kizuru.
Ha?
Yes.
South Africa.
South Africa anajua kwenda nayo. Zuchu anajua kurap kama Rosalie.
Anaweza kaja kushift.
Ala. Yaani ndio maana nakwambia kile kiraka kila sehemu kinaziba. Watu hawajamjua na watamjua tu corona ikiisha.
Labda unamuona Zuchu yupo kwenye level gani ya wasanii hapa Bongo?
Bado sijaona.
Ha?
Pesa pesa macho sijaona. Zuchu mwanamuziki, Zuchu anapiga gitaa.
Atarubi kidogo.
Kama mjui, Zuchu anapiga gitaa. Studio kabisa anaingiza gitaa mwenyewe. Unajua ogopa sana mtu anaingiza ile melody anaimeza mwenyewe, alafu anaimba mwenyewe, anatunga mwenyewe. Ogopa sana. Hebu tuache kupepesa pesa macho. Kidogo namuona Ruby, Nandy wanakuja huku nyuma anajisota sota.
Kuna Winnie huyo siku hizi kaja.
Winnie naye anaimba. Unajua uzuri wa Winnie, Winnie ni mwanamuziki. Winnie anaweza live band kwa sababu Winnie kaishi sana Dubai. Anaweza live band. Winnie ana muonekano mzuri, anavaa vizuri. Kwa hiyo ni vizuri wanawake wakiwa wengi kwenye tasnia ni vizuri wapambane nao, sio kila siku wanaume wanaume wanaume.
Hamisa Mobetto naye usimsahau.
Hebu tuendelee na swali lingine bwana na wewe.
Si naye anaimba Hamisa. Hamisa naye anaimba. Hamisa Mobetto naye anaimba. Hafai hata kwenye level moja hapo.
Na Esma pia anaimba.
Esma Platnumz. Hamisa vipi sasa?
Akiwa bafuni anaoga anaimba, sauti inatoka kabisa. Kwa hiyo kuimba kama kuimba tu ukiwa bafuni unaimba, basi hata nani, hata Esma anaimba. Kuimba.
Ukiwa bafuni hapo.
Ukiingia bafuni, wewe ingia bafuni, afu toa sauti, afu sikie sauti yako inavyotoka kama upo studio. Kwa hiyo kuna kuimba studio na kuimba bafuni.